Jalia na kutuwezesha kukusanyika tena katika msikiti huu kwa awamu yetu ya pili ya uchangiaji wa misikiti. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe badala kwa kile tunachokitoa. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie riziki zetu. Nitapanda Sheikh, hii sauti huwa ya kuanzia tu. Huwa ina moja, mbili, nikifika tu namba 5 inaweza ikawa ni kelele sana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie milango yetu ya riziki kutokana na juhudi zetu tunazozifanya.
Amin.
Nianzie hapa kwenye hili hili kuunganishia kule tulikomalizia Jumapili iliyopita.
Naam.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumzia masharti matatu ambayo ndiyo siri za kujibiwa dua. Katika masharti hayo tulilisema moja ambayo ilikuwa ni tunasema almusara'atu fil khair, kukimbilia kufanya yaliyo kheri. Kufanya kheri ahamu min ad-du'a nafsi. Kule kufanya kheri ni muhimu, kuna muhimu na muhimu zaidi. Dua ni muhimu, sawa, lakini kufanya kheri ni muhimu zaidi kuliko dua, kuliko dua yenyewe. Kule kufanya kheri ni muhimu zaidi kuliko dua. Nitatoa mifano miwili. Ukisoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahimi maliki yaumiddin, aya hii inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sio iyyaka nasta'inu wa iyyaka na'budu. Ni wewe tu ndiye tunayekuabudu na ni wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Ibada imetangulia kabla ya kuomba msaada. Umenipata? Ile ibada ni nini? Ibada ni jambo lolote zuri analolipenda na kuliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kauli au kitendo. Kikiwa kitendo kizuri ni ibada, likiwa ni neno zuri ni ibada. Kwa hiyo ibada ambayo ndiyo kufanya kheri inakuwa ni muhimu zaidi kuliko dua yenyewe. Na ndio maana kwenye ile aya tuliyoisema siku ile kuhusu yale masharti matatu ambayo mitume na manabii waliyatimiza, aya ilikuwa inasema hivi: innahum kanu yusari'una fil khairati wayad'unana, kwamba hao mitume, kwa nini tuliwapokelea maombi yao pale tu walipotuomba? Ni kwa sababu walikuwa wepesi katika kufanya kheri na wanatuomba. Kwa hiyo unaona kilichotangulia ni kufanya kheri kabla ya kuomba, sio kuomba alafu kheri. Kama ambavyo tumegawanyika katika makundi. Wako ambao hawamtambui Mwenyezi Mungu ila wakati wa shida. Akibanwa na matatizo yanayoandamana, inawezekana akawa wa kwanza kuingia msikitini na wa mwisho kutoka kwa dua. Mpaka Bilali anamwambia, kaka, muda umeenda saa 3:30 sasa. Kumbe kabananika na matatizo, anakuwa ndio anamtambua Mungu wakati huo. Na kuna watu wanamtambua Mwenyezi Mungu wakati wa raha tu, wakati mambo yamenyooka, biashara zinakwenda ofisini, na hapo anamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa na anatekeleza ibada yake. Akipata msukosuko tu kidogo, ndio ile wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin. Wako watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mguu nje mguu ndani. Akiwa na kheri itma'anna bihi, akiwa na kheri mambo yametulia, utamuona na ibada zinakwenda sawa sawa. Yakivurugika, alikuwa haijui pombe, sasa anaenda kutuliza mawazo, maisha yameharibika. Alikuwa hawajui waganga wala kuchemba ngoko, sasa atawajua wandala, atawamaliza, atahamia mpaka ibada kuu. Mambo yamecheza. Kwa hiyo kuna watu wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika raha tu, na kuna watu wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani la yaarifuna Allaha fi shidda wala fi raha. Wako watu hawamjui kabisa Mwenyezi Mungu, iwe kwa raha iwe kwa shida. Haya makundi mawili, wanajua kwa shida, wengine wanamjua kwa raha. Sasa kuna kundi halimjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kwa raha iwe kwa shida, halimjui kabisa. Hili ni kundi baya zaidi kuliko hayo makundi mawili niliyoyataja. Halimjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kwa raha au kwa shida. Lakini liko kundi bora ambalo ndio kundi la mitume, manabii, masahaba na watu wema, ambao wenyewe wanamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe wakati wa raha, na wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa shida, tena kwa kiwango sawa. Vile alivyoabudu wakati mambo mazuri ndivyo atakavyoendelea na kuabudu akiwa na matatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akatutaka kwamba tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha ili atutambue wakati wa shida. Wakati mambo mazuri tumtambue. Sasa rafiki yako, ndugu yako mzuri ni yule ambaye mnafahamiana kabla ya matatizo. Umeelewa? Sio tu akiona simu roho pu mtume, maana anajua kuna tatizo, sio bure. Maana huna kawaida wakati mambo mazuri kumtafuta. Kwa kila simu aliyoipokea kutoka kwako ilikuwa ya shida tu, na kila atakapokuwa akiona simu anajua limeletwa. Sasa tumtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha ili atutambue wakati wa shida. Nukta yetu hapa kwenye yale mambo yetu matatu ni kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya ya kheri. Hilo ni sharti la dua. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani miongoni mwenu yuko tayari kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala mkopo mzuri? Idha lam tuqaddim shay'an lillah, kama usipomfanyia Mwenyezi Mungu kitu, fakaifa yuqaddimu laka Allahu ma turid, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe unachokitaka? We hujawahi kumfanyia chochote, yeye vipi akufanyie chochote? Kanuni si ndio iko hivyo? Kama hujamfanyia chochote yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi yeye akufanyie kitu? Kwa hiyo la kwanza katika zile kanuni zetu, tunasema tunaendelea zetu kwenye zile sharti zetu tatu za dua, la kwanza ni hilo almusaraatu, kukimbilia kufanya yaliyokuwa ya kheri. Sisi tuna shida, tuna matatizo, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, hatufanikiwi. Umeinua mikono, umesali, umesali, wapi unakosea? La kwanza, wewe si mwepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye pia hawezi kuwa mwepesi kwako, kwa sababu umemtambua wakati wa shida, wakati wa raha hukumtambua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Qur'ani inasema wayad'unana rahaban wa rahaba, wanatuomba kwa tamaa, kwa shauku, na wanatuomba kwa hofu. Yaani kumwomba Mwenyezi Mungu kwa tamaa na shauku ni nini? Shauku ni pale ambapo unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kutarajia matokeo. Yaani vyovyote atakavyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe una shauku ya kupokea. Sio umewekeza akili yako yote kwenye kile tu unachokitaka. Kwa sababu sisi wengi tunataka hivyo. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti. Mfano, mama yake Nabii Isa Maryam, mama yake na Maryam, mama yake na Maryam alipokuwa amembeba Maryam tumboni, yeye aliweka nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Sio Mwenyezi Mungu, nakitoa nadhiri kilichoko tumboni kija kufanya kazi yako ya kuitumikia dini, lakini kwa lengo na madhumuni, akimtaka mtoto mwanaume akiamini huyu atasimamia vizuri zaidi majukumu yake ya dini kuliko mwanamke. Alipomzaa akasema, Rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu kwa huzuni nimemzaa mtoto wa kike. Walaisa dhakaru kal untha, na mtoto wa kike si sawa na mwanaume, mtoto wa kiume si sawa na. Unaona lengo lake mamake Maryam alitaka apate mtoto wa kike, akampata Maryam. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa bora ya kile alichotaka. Pamoja na kumpata Maryamu kama mwanamke, akampata nabii kama mjukuu, si mtoto. Lakini kutokea kwa huyu mtoto ndio akapatikana nabii sasa, Nabii Isa alayhi salam, bora zaidi ya kile alichohitaji. Kwa hiyo wakati unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tamaa, kuwa na shauku, hata kama matokeo yatakapokuja ni tofauti na ulivyotaka, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi bora na muhimu na lenye thamani kwako kuliko unavyohitaji wewe. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tamaa na shauku. Lakini sifa nyingine katika hii sifa ya pili akasema rahaba, na wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na hofu.